Ilivyoada kila wiki tunaanza na makuu ya wiki, na wiki hii kuna masuala mengi ambayo yameibuka. Na kwanza na ambayo ni muhimu zaidi ni kwamba kumekuwa na mchakato. Imekuwa ni wiki hii leo tumeona masuala tofauti tofauti yakiibuka, ule mchakato wa fedha mwaka 2025 ambao umeshawekwa pale kwenye bunge la kitaifa. Waziri wa John Mbadi anatarajiwa kuwasilisha maelezo ya mapato na matumizi ya zaidi ya shilingi trilioni 4.2, mapendekezo mswada wa fedha mwaka huu. Mwaka jana ileta shida sana. Lingine ni kwamba mgomo wa wahudumu wa UHC, hawa ni wale ambao waliajiriwa mwaka 2020 kupambana na corona, hawana kandarasi hadi sasa. Amemnunia sana Waziri Aden Duale. Lingine ambalo limekuwa ni kubwa, Rais Ruto amekasirisha Wakenya wengi kwa kusema kwamba Wakenya wote ambao walitekwa nyara mwaka jana wamerejeshwa kwao, ila mashirika yanaendelea kutoa orodha ya watu wasiojulikana waliko hadi leo. Walisema juzi kwamba 20 hawajapatikana. Na lingine na la mwisho ni kwamba hii leo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amejipa ukurasa mpya maisha siasani kwa kuzindua chama kipya cha DCP. Kitaweza kumsambaratisha hasimu wake mpya Rais William Samoei Ruto. Ashaingia kwenye studio zetu ambao watakuwa wakijadili masuala tofauti tofauti ambayo yamegonga vichwa vya habari. Kubwa zaidi ni kwamba siasa zishaanza kabisa kabisa. Tunamuona upande wa kushoto kwangu tukianza, anaitwa Kasmuel McOure. Kasmuel yuko hapa na sisi.
Kasmuel.
Kasmuel. Sababu tulizoea sana kukuita Kasamueli. Tulikuwa tunakuita Kasamueli Kaskazini. Ni kiongozi wa vijana pale ODM. Namjua sana Morara Kebaso. Huyu amekuwa akisema kwamba serikali haifanyi kazi, kazi ambazo zinapatikana kule mashinani si kazi za kuridhisha. Ni kiongozi wa chama cha Inject. Na vile vile upande wangu wa kulia na ameanza mzee Peter Mbae, katibu mpya wa mipango pale kwenye chama chake Rigathi Gachagua cha DCP, anasema anasimama useneta kule kwetu Nakuru. Pale mwisho mwisho ni Kennedy Ondiek ambaye ni mwenyekiti chama cha PPA. Karibuni sana kwenye mduara.
Asante.
Tuanze na hapa ambapo mlianza leo. Mtamuoa Rais William Samoei Ruto madarakani na DCP?
Atang'olewa mamlakani na DCP pamoja na vyama vingine ambazo tuko kwa muungano nazo, kama zile vingine ambapo unajua kama Wiper, zile zingine za pale ambazo zitakuja kutoka Kisii pale wakati wa mahali ya magharibi, na zingine ambazo zitajiunga ama watu wengine ambao watajiunga nasi kutoka pale magharibi mwa Kenya, pale Coast, pale upande wa Luo Nyanza, Wakenya wote wataungana. Ndio maana waseme enough is enough, ama imetosha, kwa sababu mashida ambazo Wakenya wanapitia ni shida zinapitiwa na Wakenya wote kutoka pembe zote za nchi ya Kenya. Kwa hivyo DCP ni one of the vehicles, ni njia moja tu, alafu muungano ule ndio utaweza, si chama moja itaweza kusimamisha uongozi.
Nikutulizia Mlikuwa mmeungana na watu wengi na umesema kwamba mlikuwa mnaungana na watu kutoka magharibi, kutoka mashariki, lakini kuna kijana mmoja aliwatoroka anaitwa Morara Kebaso. Kwa nini uliwatoroka?
Kwa sababu sikukubaliana nao kwa njia ambayo wanaipanga siasa kwa njia ya kikabila. Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili ni kwamba wale viongozi ambao ndio wakuu pale kwenye upinzani sio viongozi tofauti na William Ruto, haswa kwa swala la ufisadi, kwa sababu kile kiini kikubwa cha serikali ya William Ruto kufeli, kiini cha kwanza ni ufisadi, na wale viongozi ambao wako pande ya upinzani wakiongozwa na Rigathi Gachagua ambaye amekifungua chama kipya leo ni wafisadi tu kama William Ruto. Kwa hivyo sisi kama vijana,
Lakini ulikuwa umeungana nao, kulikuwa kumeendaje hadi mkapigwa picha pamoja ukasema sasa ni ukurasa mpya? Kuliendaje?
unajua hukatai mwito, unakataa uitiwalo. Mimi niliitwa kwenye mkutano na kwa kweli nilienda na nikaketi na nikasikiza. Kwa hivyo ni muhimu vijana wote waweze kuelewa kwamba ukiitwa kwenye mkutano unaenda unasikiza kwanza, kwa sababu ndio hali ya siasa, kwamba wakati mwingine utaketi na wale ambao hukubaliani nao kujaribu kuangalia kama taifa inaweza kupata mtazamo mpya. Lakini nilipoketi nao, mimi kama kijana ambaye anatafuta uongozi mbadala, niliweza kupata kwamba hatuzungumzii mambo ya afya, hatuzungumzii mambo ya uchumi, hatuzungumzii mambo ya miradi ya serikali ambayo imesimama. Wakati mwingi ambayo tunafanya mikutano tunazungumzia ni nani ataleta watu wa kabila fulani. Je, kabila fulani inawapiga kura wangapi? Kabila fulani inawakura wangapi? Tunaweza kuweka aje pamoja tumshinde William Ruto? Na mimi sioni kwamba Kwa kweli ni njia nzuri kujaribu kupanga siasa yetu kwa njia ya ukabila, na vijana walikwisha kataa hiyo siasa.
Shikilia hapo sababu najua hilo tutailiingia kweli kweli. Kasmuel, vijana wamekuwa wakisema mitandaoni wewe ni msaliti, uliwaruka baada ya Gen Z mwaka jana.
Naam. Naam. Naam.
Kuliendaje?
Unajua kila Mkenya ana haki ya kusema anachotaka kusema, lakini kulingana nami the situation I was in, nilipofanya analysis yangu wakati mwaka ulikuwa unaenda kuisha, niligundua kwamba shida za kisiasa zinahitaji kutatuliwa kisiasa, na gari ambayo niliipata wakati huo ulikuwa chama cha chungwa, the movement ya ODM. Na sasa kwa hayo kuna wengi ambao walikuwa wanasema kwamba nimewasaliti, na nimeshaiweka kadri, nimeweka peupe na wazi kwamba wale ambao niliowasaliti ni wale ambao walikuwa wanataka kuwapeleka watoto wa maskini kupelekwa katika streets kufanya maandamano bure, ni wale ambao kazi yao ilikuwa wanatupatia agenda, kumbe hao wanaandika grants mle nyuma, ni wale ambao walikuwa wanataka tufanye mambo ambayo ni ya kikabila. Sasa mimi nina haki ya kidemokrasia kujiunga na chama chochote kile, kama tu vile panelists wote ambao walio hapa.
Na mumeungana na Morara Kebaso, na Morara Kebaso hapa anasema kwamba wengine aliingia kwa kina Rigathi akapata ni wa kabila. Mliunganaje na wewe uliingia ODM?
Unajua kwamba itakuwaje kwamba wazee ambao ni legacy politicians, wanasiasa ambao wamekuwa wakifanya siasa kwa miaka na mikaka, wanaruhusiwa kukutana? Watu ambao wameshtumiwa hata na kesi za kifisadi wanakubaliwa kukutana. Watu ambao wamepora mali, watu ambao wamepora nchi hii wanakubaliwa kukutana bila consequence yoyote. Lakini mimi nikienda nimpigie kijana mwenzangu ambaye hajapatiwa ofisi yoyote, ambaye hajapora mali ya umma, hajamuibia yeyote, hajamuua yeyote, standards ambazo watu wa Kenya na huu nafikiria kwamba pia lazima tuwe na hiyo kitu inayoitwa nationhood, good nationhood. Tuwe na ujamii na ujamaa, kwa sababu vijana mna to hold kwa a higher standard than ile ambayo mna hold the elected members of parliament. Na hiyo ndio nilikuwa nasema, nilimpigia ndugu yangu nikamuuliza katika conversations za kisiasa, sisi kama vijana ndio mwaka uliopita tulikuwa tumeiset agenda ya kisiasa. Sisi ndio tulifanya jopo la mawaziri likatimuliwa na rais akafanya hiyo sham kuitimua, lakini sisi tulifanya itimuliwe. Ni sisi tulitoa hiyo bajeti ambayo ilitolewa mwaka uliopita. Lakini sasa hivi ukiangalia katika malumbano na mazungumzo ya kisiasa unapata kwamba ni mambo na what just the legacy politicians kama hao wanakubaliwa kukutana, hata sisi kama vijana lazima turuhusiwe kukutana.
Shikilia. Kebaso sijui kama atakubaliana nawe.
Swala la pili
Tulia. Tulia. Vijana Kennedy.
naweza nikaongezea
Kidogo tu Kennedy.
Naam.
Vijana walitueleza mwaka jana sasa ni wakati wao, na wakasema amejitolea kumuondoa Rais William Ruto na hawatalala hadi aondolewe. Mwaka mmoja baadaye vijana hao kama Kasmuel wako ndani ya ODM, ODM iko ndani ya serikali. Vijana watakomboa Kenya.
Asante sana. Kwanza shukrani kwa kutualika hapa. Kitu ambacho nitataka kukueleza na kuwaeleza Wakenya ni kwamba mimi ni miongoni mwao kama chama chetu cha PPA, chama chake cha Inject, chama cha ODM. Unajua kile ambacho tunaleta pamoja.
Hujasema chama hiki kipya cha DCP ama hamko huko?
Hiki ni cha wale wamezeeka, hiki si chama cha, hiki si chama cha, hiki ni chama cha wezi waliojiunga pamoja.
Chama cha vijana hicho. Naam.
Hata nikosoa akipenda.
Tena isiwe usitusiane kwa show na
Yeah. Ninakwambia kueleza kwa sababu taifa la Kenya linavuja damu, linavuja damu la ufisadi, linavuja damu ya ukandamizaji, linavuja damu ya udhalilishaji, linavuja damu ya ukosefu wa kazi, linavuja damu wa kiwango chochote kile. Na kile ambacho vijana walisema mwaka jana ni kwamba wanataka uongozi uwe wa mwelekeo mpya. Wale ambao wameshiriki katika kubadhiri hela za umma ama kuiba hela za serikali ndio wale wako upande huu, na tena wale ambao wanaiba wakati huu kwenye mfumo wa uongozi nao wako upande huu. Lakini kile ambacho sasa kina Kasmuel wanasema, Morara anasema, nasi wote tunasema kama muungano wa wenye umri mdogo, sio sana tu vijana. Unajua katiba yetu inaeleza kwamba kijana ana umri wa miaka 18 mpaka 10 na 35.
35.
Lakini kuna vijana wale wa Gen Z na pia wale millennials, wale ambao tayari wako katika miaka ya 39 leo.
Wewe una miaka mingapi?
Kwa
Kwa hivyo wewe si kijana.
kiwango cha katiba mimi si kijana, ndio sababu nasema muungano wa wenye umri mdogo, Kiingereza husema young generation. Young generation ni wale ambao wako katika miaka ile ambao unajua maisha huanzia 40 vile walisema maisha yangu bado hayajaanza.
Kwa hivyo bado
Kwa hivyo ninaruhusiwa kuwa pamoja nao, lakini lengo letu na lengo ambalo wako nalo ni kwamba haijalishi chama ambacho Kasmuel yuko, haijalishi chama cha Morara, kinachojalishi ni kwamba tunataka taifa ambalo linaongozwa kwa uadilifu, tena wenye maono ambao unalinda kesho, kwa sababu kesho ni yetu. Wale ambao wako kwa kiwango chake, unaona hata kesho yake si cha muhimu sana, kwa sababu tayari yuko kwa kesho yake. Sisi ndio kesho yetu inaharibiwa na wale ambao tayari sisi tuko umri wa watoto wao. Kwa hivyo tafadhali tunaomba kwamba wale ambao tayari wamepata nafasi ya kuongoza, wamekuwa mawaziri, wamekuwa rais, wamekuwa naibu rais, wamekuwa na
Watulie.
hawajatumia nafasi hizo kurekebisha ama kusaidia taifa la Kenya kuendelea. Japo kile kitu ambacho wamefanya ni kuzidisha uvujaji wa damu, uharibifu wa hela na pia kuharibika kwa usalama na kuweka taifa la Kenya kuwa kwenye hali ya sintofahamu. Ndio tunataka kurekebisha.
Mbaye vijana wanasema wazee wakati wenu umeshakwisha, usisimame pale Senator Nakuru mwaka 2027.
Asante sana. Ningependa nisema mambo mawili ama matatu. Kwanza ningependa niseme ya kwamba na tunasema kwa sababu mimi ni mtaalamu haswa na mambo ya uongozi na utawala, leadership and governance. When we talk about nations, tunaongea about nations alafu state. Nations ndio ina make state. Ndio kuna Luo nation, Kalenjin nation, Kikuyu nation. Wakati wanakuja pamoja wanakuwa state, ndio inakuwa the country of Kenya ama the state of Kenya. So wakati tunasema kwamba hii mambo imeongelewa sana na ni mzuri tuweke bayana very quickly ya kwamba hii mambo inaongelewa sana, mambo ya ukabila, ati watu wanajiunga kikabila. It is nations who make a state. Ni watu ambao wanaungana. Mimi ni Mijikenda, right? Masai nation, Masai nation, Kalenjin nation, wanaungana, wana make state. So from today maybe tunaelimishana pia. Unajua shule si lazima mtu aende darasani. Tunaelewana kwamba we must be proud of our nations. The Kikuyu nation, the Kalenjin nation, then we make a state. That's number one. So hii ukabila watu wanaongea sana hapa, it's neither here nor there because haiko, it's not factual. Number two, kuna kitu ndugu yangu amesema ya maana sana ya kwamba alikuja akagundua sisi tunaongea tu mambo ya nani wataungana namna gani waweze kutoa kumng'oa rais mamlakani. Sasa hiyo tulikuwa tunafanya uanzilishi. Leo chama ya DCP, mimi nimeteuliwa leo kama katibu wa mambo ya mipango na ya uchumi na mipango yote ya chama. In short, going forward, kile ambayo naongea ndio kazi yangu inaanza mara moja ya kukuja na policies ambazo zitaingia kwa manifesto. Sasa ndio tunaongea mambo ya imekuwa hivi kwa hii serikali, ni nini policy mbadala ambao tunasema sisi kama ni sisi tungefanya hivi, mambo ya afya, mambo ya elimu, mambo ya what do you call this, security, usalama wa nchi, mambo ya education funding model. So yeye alikuja akakimbia mbeleni kidogo, alisikia tu muktasari kabla angoje sasa habari maalum, habari yenyewe akachomoka. So I want to no.
Unasema vijana wana mbio sana.
No. Wewe unajua Fredrick ni kama unachochea pia. Na venye umetuweka hapa ni kama unachochea. Usichochee hata kidogo. Fredrick nasema hivi, tafadhali sasa ndio mipango iko ya kuanza kutengeneza policies mbadala ambazo tutauza kwa Wakenya. And I want to say this, my brother, mimi sijui kwa nini niliteuliwa, lakini experience yangu na ujuzi wangu ya mambo ya uchumi na mambo ya mipango, haswa mambo yote ya ukulima, mambo ya biashara, mambo yote itafanyika. Lakini ya mwisho ningependa niseme hivi, Fred, hebu tusilete divide tafadhali, naomba sana, naomba sana. Sisi wote tuko na ajenda moja ya kwamba kumekuwa na uongozi mbaya wa maabduction, mambo ya afya, mambo imezorota, mambo ya kuja kujiingiza kwa mataifa zingine. Kenya iko hali mbaya. So please, mimi ningependa niombe tusigawanyishwe kwa misingi ya watu ambao wa miaka fulani na watu wa miaka mija. Mimi ningependa niombe sana, let us try tukuje tukue na common point ya kusema majadiliano inaendelea mahali tutafikiana katikati. Na ndio maana nasema hivi, kusikuwe ya kwamba hawa ni wazee, hatutaki hawa, hawa walifanya. Let us find a common goal. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunahitaji hawa walioko washike mkono wale ambao wanakuja. There must be some transition. Okay, mimi kama Nakuru nikisimama hivi, kuna vijana wengi majenzi, mamilenia wanakuja nasema tunapenda, tunakusikiza, ni kama tunapenda sera zako. Lazima na mimi nikiendelea, na mimi niwashike mkono, tushikane, tukue taifa moja. Tukianza division, Frederick, tukianza division hapa, ile swala tunaenda kuinda itapotea.
Mimi na swali.
Tulieni. Sababu lazima hata mimi mwisho wa mwezi nilipwe, lazima tuingie kwenye madukani kidogo tu.
Anachosema mbaya ni kwamba mwaka 1992 alikuja mzee Kennedy Matiba, kisha akaingia mzee Mwai Kibaki, na hivyo ndivyo rais wa siku hizo Daniel Toroitich Arap Moi alikuwa rais tena. Anasema wasijigawanyishe, wote wako mrengo wa kutaka kumuondoa Rais William Ruto, ila wote wanapigana. Siende mbali.
Nivea Black and White Deal, now with 72-hour protection. But what does that mean? 3 sitters in 3 days and no fear of sweat. 120 dancers with skin as smooth as the moves. Sweat, stain, and skin protection. Nivea Black and White Deal. Skin is for embracing life. Nivea is for skin.
Mbali tumetoka na bado tunasonga, kote tumeenea. The future is ours, tuanzishe mapya kwa wazo na ndoto, tumefanikiwa. I and M, the future, doing good, bega kwa bega, shoulder to shoulder, steadily we grow. I and M the future, doing good. I and M the future, steadily we grow. Now and the future, bado tunasonga. I and M the future. I and M the future.
The problem cannot be the solution to the problem. We as the youth of this country, we have enough votes to be president, to be deputy president, to be member of parliament in all the 290 constituencies, and to win all the senatorial and women rep positions and governor positions in this country. We are not in doubt. And as we are seated here, we've not come to ask for our share at the table. We've come to take the table.
We're inviting everybody, including members of civil societies. And I'm here to say there's this nonsense that people are peddling on social media where you want to call everybody a project. We are not afraid. We are saying that if you are going to push negativity against the youth, we will resist that agenda.
Hao ni Morara Kebaso akiwa na Kasmuel. Unajua jina Kasamuel lilituingia sana mwaka
Samuel,
Naikubali, naikubali.
jana. Hilo utalikubali. Hilo utalikubali Kasamueli.
lakini amekuwa akipinga. No, you have been correcting. Keep on correcting bana.
Sasa Morara, mumezungumza hapo.
Naam.
Ila kuna Wakenya niliposoma hii siku ambayo mlizungumza akiwa na Kasmuel. Nikubalie nikuite hivyo. Wakenya wengi sana pale mitandaoni wanasema wewe ni project ya Rais William Ruto.
Unajua, kwanza kabisa tuko katika nchi ambayo ni huru na tuko na mitandao ya kijamii, lakini kile ambacho kinanisikitisha sana mimi kama kijana ni kwamba ile mitandao ya kijamii sasa imeanza kutumiwa na serikali yenyewe kuwagawanya vijana. Kuna bloggers pale kwenye internet wenye akaunti feki nyingi sana. Kwa hivyo wakati ulikuwa unasoma zile comment kutoka ukifikiria kwamba ni Wakenya pale mtandaoni, nataka sasa nikuambie kuna akaunti nyingi sana feki ambazo zimekuja, huwa zinaeneza uvumi na uongo ili kujaribu kuwagawanya vijana na kufanya vijana wasiwe na imani na viongozi wao, kwa sababu serikali inaelewa vizuri sana vijana wakiwa na nguvu wanaweza kuitoa serikali.
Unasema kwamba pale si vijana wanazungumza, ni serikali. Ikiwa hilo ndilo, na umetumia mitandao sana kuhamasisha umma, hasa mipango ya serikali ambayo ni kana kwamba haipo tena, ilianzishwa, pesa nyingi zimepotea. Utafanyaje kuhakikisha kwamba wanakuaminia?
Kile ambacho naweza nikafanya ni kuendelea na ile kazi nzuri, haswa ile ya kukagua miradi. Lazima niendelee ili Wakenya waone kwamba kuna consistency. Huyu alisemekana kwamba yeye ni project, lakini tunaona kwamba anaendelea kutetea maslahi ya vijana, anaendelea kupigana na ufisadi na anaendelea kukagua miradi mahala ambapo fedha zimeliwa. Kwa hivyo jibu la hiyo swali ni consistency peke yake, kwa sababu ni uchungu haswa hata kwangu kama binadamu kuitwa project kama mimi si project. Lakini kile ambacho naelewa kuhusu uongozi ni kwamba it's a burden. It's not supposed to be enjoyed. Ni mzigo, na ni mzigo ambao unatwekwa na Mwenyezi Mungu uweze kubeba. Pembe ni nzito, lakini ndovu anabeba tu kwa sababu ni zake.
Wacha tusikize Kasmuel alizungumza akiomba msamaha. Tumsikie Alisema nini? Sasa ninaelezwa na mwelekezi wangu nimuulize Kasmuel.
Kabla hujamuuliza Kasmuel, utaniruhusu niulize swali?
Uliza.
Mimi nina swali kwake Peter Mbae. Swali moja tu, kwa litachukua muda. Wamevumbua chama kipi ambacho ni DCP. Kiongozi wa kile chama ni Rigathi Gachagua. Anasema kwamba anataka kuileta Kenya mpya. Na swala moja ambalo alizungumzia pale wakati kulikuwa na ile launch ya chama kipya leo ni swala la ufisadi. Mimi na uhakika na nina evidence kwamba Rigathi Gachagua mwenyewe ni mfisadi. Je, atawezaje kumaliza ufisadi? Hilo ndo swali.
Kabla lijakufikia, nikuulize hili pia. Ulipoitwa na ukaitika, kwa nini uliitika ukijua kwamba ni wafisadi unaenda kukutana nao?
Jambo la kwanza ni hili. Vile nilivyokueleza hapo awali, hukatai mwito, unakataa uitiwalo. Ukiitwa, hata kama kiongozi ambaye amekuita maadili yake huelewani nayo, inafaa huende uketi usikize, kwa sababu huwezi ukajua, labda nataka kukwambia kwamba nataka uendeleze kutoka hapa kwenda mbele. Unaweza ukakataa mwito na labda ni mwito.
Akikuunga mkono utakubali kuungwa mkono kwake?
Siwezi nikakataa kuungwa mkono na mtu yote, kwa sababu Wakenya ambao ni wapiga kura wetu, wengine wao si wazuri vile.
Utaungwaje na mkono na mtu mfisadi pia?
Wale ambao ni wapiga kura ambao wanaenda pale debeni, kuna wale ambao wanaenda kupiga kura, lakini jana alikuwa ametoka kuweka maji kwenye maziwa ili maziwa iwe na lita nyingi.
Wacha kujibu Peter Mbae.
Kwa hivyo si wote ambao ni wazuri, lakini sasa hivi tunajaribu kutafuta uongozi bora. Na kama tunatafuta uongozi bora, je, Bwana Peter Mbae, unaweza kutueleza ni vipi Rigathi Gachagua ana represent ile future ambayo vijana wanaitafuta?
Thank you very much. A very good swali mzuri, Frederick. Ya kwanza, tukiongea mambo ya millennials na Gen Z kukua katika uongozi wa vyama. Leo tukizindua chama, kulikuwa na Gen Z na millennials 6 out of 28 senior positions. Na wa kwanza alikuwa deputy vice chair, I mean chair, one of the deputies. Alikuwa ni Gen Z na millennial. Kwa hivyo pia tusigandamizwe sana. Ndio maana tunasema sisi tunasema kila mtu ako I'm going there, I'm going there,
Nadhani ameuliza swali.
Tutarudi.
I'm going there, I'm going there, I'm going there.
Tutarudi.
Hebu tuishi kwa dunia ambayo tunasema kila mtu anafaa kuwa kwa Kenya. Mzee wa miaka 100, kijana hapa, Gen Z na millennial na hizo age zote, to find formula ya kuishi pamoja, because leo tumezindua, vijana wamekuwa pale. That's number one. But number two, muulize swali mzuri sana. Siku ile tulikuwa na Mheshimiwa Kebaso katika tukizindua ile chama ya PLP ya Mheshimiwa Martha, na wakati alipatiwa nafasi alisema, "Mimi nimefurahi sana kuitwa hapa, na mimi ningeomba hivi, wakati tutakaa chini sisi wote," akiaddress wale vigogo wote walikuwa pale, "mimi mkinipatia nafasi nikuwe rais, kama ni mimi nitachaguliwa," meaning already walikuwa wameongea kwamba watakaa chini alafu wachague mmoja wao, nitashukuru, lakini sipochaguliwa ninawaomba munipe tu kazi moja ya kukuwa director general wa EACC, na hata msipatie mshahara, mimi hiyo kazi mkinipatia kazi ya EACC. In short, Kebaso alikuwa amefika mahali akasema, "I can join this team, mimi na ujana wangu wale wakiwa pamoja," because this battle ya corruption na hiyo kitu yote anasema it's not a one thing, si switch ambayo itaenda off na on. Na yeye akasema anasikia ako na mwito wa kupatiwa kazi ya EACC.
Tafadhali jibu swali ambalo
Afagie, wait, oh, no, by the way, when you are you the host, eh? Unajua mpango host, eh?
tafadhali swali.
So akasema yeye apatiwe EACC. So in short, mimi ningependa niseme hivi. Ukisema kwamba mtu ni mfisadi ya kwamba unajua tunaishi katika nchi huru ya sheria, eh? Tafadhali peleka kesi kotini kwanza, mtu akuwe convicted ya kwamba ni mfisadi. Let us not kuharibu majina ya watu hivi hivi kwa mtandao.
Na je, nyinyi mmepeleka kesi ya rais kotini?
Tuenda pole pole, ngoja kidogo, tunaenda tunaongea tu. Usiende uharibu majina kwa social media, hiyo ndio kitu moja imeendelea.
Ni kiongozi wenu ameweza kusema vile rais ni fisadi.
Tafadhali ukikuja uniite mfisadi Frederick, tafadhali be convicted. Wacha nikuwe convicted ya kwamba ni mfisadi kwanza, kwa sababu hatuwezi kuwa pia tunatumia national platform kuharibia watu majina. Lakini answering your question, lakini
Lakini mumemuita rais mfisadi.
Hata kiongozi wenyu amemuita rais mfisadi.
ngoja, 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 ngoja. Amekuwa convicted mara mingi, nataka kwenda kwa hiyo because leo tuongelee rais.
William Ruto amesema.
Lakini nasema hivi, ameuliza swali. Je, what aim? Hiyo ni swali mzuri sana. Juu ameuliza aje? Je, ni mambo gani ambayo Mheshimiwa Rigathi Gachagua ako nayo ambayo ataonyeshana dalili ya kupigana na ufisadi? Na hapo ndio ninarudi ya kwamba kuanzia leo we are crafting a policy ya kusema our zero tolerance to corruption. Hiyo ndio itajadiliwa na ikuwe policy, iwekwe kwa manifesto. It's a work in progress. Tunaanza Leo because chama imezinduliwa na mimi nimepatiwa hiyo kazi, because economic haiwezi endelea economic planning without, because one of the issues yenye ita affect ni corruption. So kujibu swali ya Morara ni kwamba leo ndio, because hatungefanya from the ati nitoke kwa nyumbani yangu nikwambie we tengeneza mpango venye tutapigana ufisadi. Party structure imeingia, kazi nimepatiwa watu wengine kwa chama, ndio tutakuja na hizo policy tuseme ufisadi umekula Kenya mpaka hapa. Sisi tuko na policy mbadala ambayo tutahakikisha kwamba tutapigana na ufisadi. It's not just a Rigathi issue because nikumbuka nishamjibu.
Ushamjibu. Kidogo Morara amekuuliza swali hapa.
Lakini bwana,
Hawezi jibu.
Ulikuwa umesema kwamba ungependa sana
lakini host
Ni mjadala bwana.
kuongoza EACC upigane na ufisadi.
Yeah.
Kwa nini ulikuwa umefikia hapo?
Ni kwa sababu kile ambacho kimeumiza nchi yetu, ukiangalia everything that is failing in our country, kiini haswa ni ufisadi, kwa sababu kila mwaka sahii tuna bajeti ya trilioni 4.2. Ukiangalia kwa hiyo bajeti ya trilioni 4.2, 650 billion inaenda kwa education. Lakini ukiangalia the state ya education yetu ya nchi ya Kenya iko vibaya sana. Ukiangalia jinsi ambavyo madeni yalikopwa kuanzia wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliingia uongozini. Umezungumzia story hapa kuhusu wale workers ambao walifanya kazi wakati wa COVID. Ni vizuri mjue kwamba ilitathminiwa kwamba tulipoteza zaidi ya bilioni 200 ambazo zilikuwa ni za COVID KEMSA kits wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa ni rais. Tumepiga hesabu zetu tukiwa na wataalamu na tumepata kwamba zaidi ya trilioni 6 zimepotea tangu wakati wa 2013 wakati Rais Uhuru Kenyatta na Ruto waliingia na huu wakati ambao Ruto yuko. Kwa hivyo hizi fedha zinazovujwa ni fedha ambazo zinaweza kusaidia vijana waweze kupata kazi, waweze kuwa na mtaji wa kuanzisha biashara. Kulikuwa na mpango wa kusaidia vijana ili waweze kupata kazi, kwa sababu mimi nazungumzia sana vijana kwa sababu mimi ni kijana na ninaumia na huo ujana. Kulikuwa na mpango ulikuwa unaitwa KYEOP, Kenya Youth Employment Opportunities Program, ambayo ilikuwa ni deni kutoka kwa World Bank, ilikuwa ni 19 billion. Jana nilikuwa nasoma hiyo ripoti ya mkaguzi wa vitabu vya serikali, nikapata kwamba zaidi ya hizo bilioni 19 ambazo ziliwekwa kwa huo mradi wa kusaidia vijana ili waweze kupata kazi na kuanzisha biashara mbalimbali pale mtaani za kuosha magari, za saluni, kutengeneza nywele, hizo fedha ziliibiwa. Kwa hivyo as long as we have corruption, hakutakuwa na pesa ya kujenga barabara, hakutakuwa na pesa ya kununua mashine ya kupima saratani, hakutakuwa na pesa za kumaliza zile miradi ninazozikagua, na kutaendelea kuwa na ufisadi hata zaidi, kwa sababu wanasiasa wanachukua zile fedha za ufisadi wanapeleka kwenye kampeni. Na ndio maana nikamuuliza Mheshimiwa Peter ambaye mimi nimeenda kwa hii ukaguzi wa project mbalimbali za serikali. Moja ya zile project ambazo nimezikagua iko nje ya boma ya Rigathi Gachagua, iko kwa gate yake kabisa, inaitwa kwa Wamboi Karandi Road, ilikuwa ya bilioni 1.5. Kuna shilingi milioni 15 zilizoingia kwenye akaunti yake Skytop Agencies, milioni 15. Je, ako tayari kurudisha? Kuna mradi mwingine uko karibu na nyumba yake unaitwa Sagana River Restoration Project, ilikuwa ya 1.2 billion shillings. Kuna milioni 443, 443 million ambayo iliingia kwa akaunti yake Rigathi Gachagua ya kampuni inaitwa Machine Center Limited. Ako tayari kurudisha? Juu hata nikipewa kazi ya EACC lakini rais ni Gachagua, nitawezaje kufanya hiyo kazi bila
Na tuseme hatuwezi thibitisha hayo yote sababu ni yake Morara Kebaso na ni kusema hapa kwa NTV hatujathibitisha, lakini nimuulize Kasmuel.
na hajaenda kotini, hajaenda kotini, anaongea.
Kasmuel, unasema kwamba mnakubaliana masuala ambayo Morara Kebaso anazungumzia kwamba yanaguza vijana na mmekuja pamoja, kweli?
Naam.
Anasema kwamba hawezi ungana na watu ambao ni wafisadi.
Naam.
Amesema kwamba hawezi ungana na watu ambao ni wazee, hawana chochote kwa Wakenya.
Naam.
Ila uliingia kwenye chama cha ODM ambacho kinaongozwa na mzee.
Naam.
Kwa umri wake wengi watasema kwetu tunasema ni guka. Kwa hivyo ni mzee babu wa vijana wengi, kiongozi shupavu amekuwa nchini kwa nini ukaingia chama cha wazee na wewe unaungana na Morara Kebaso akisema kwamba ni wakati wa vijana?
Niliingia katika chama hicho kwa sababu tulipokuwa katika maandamano, vijana ambao nilikuwa naandamana nao, wengi wao walikuwa wanatoka katika chama cha ODM. Chama hicho licha ya kuongozwa na mzee, hata wakati huu tuko katika msimu wa uchaguzi, vijana wengi wamechukua usukani katika various party positions. Na chama hiyo ina ideologies, kwa sababu nilikuwa naangalia wakati huo ilikuwa vigumu sana kwa kijana kuwa na yani a political vehicle.
Na nilikuwa naangalia chama kipi kitazungumzia masuala ya ufisadi, masuala ya kazi, masuala ya masomo, masuala ya kutoa ukatili na ubatili wa polisi, mambo hayo. Chama ambacho kilikuwa ninaona kwamba ningejiunga nacho na tuendelee kupigania watu, kwa sababu chama hicho kilikuwa kimefanya maandamano mwaka wa 2023.
Mbona usijiunge na Inject?
Kwa sababu wakati huo Inject haikukuwa formed.
Uko tayari kuungana na Morara Kebaso?
Wakati huo, kwani nafanya nini na yeye sasa hivi?
Mumeunga, lakini bado yeye ni kiongozi wa vijana ODM.
Haya ni mazungumzo. Naweza kuwa kijana, lakini hata hao vijana ambao wako katika chama cha ODM ni vijana pia, kwa sababu hii narrative ya kujaribu kusema, kwa sababu pia kuna vijana ambao ni very progressive walio katika chama cha Jubilee, walio katika vyama vingi, na tunachotaka kufanya ni kuhakikisha kwamba tulipo katika vyama hivyo vyetu, tunapofanya mambo ya interparties, tunahakikisha kwamba hata sisi kijana mwenzetu Morara akitaka kuandikisha chama, na tunajua kwamba kuna njama ya kuhakikisha kwamba vijana hawezi kusajili vyama. Unaangalia aliyekuwa director wa ORPP sasa hivi amepelekwa katika tume ya IEBC, na unajua kwamba wakati kuna vacancy hapo katika ORPP huwa yachukua karibu mwaka na nusu au miaka miwili kabla watu waweze kuzindua chama. Tunataka kuhakikisha kwamba in the parties we are in, Morara amefanya kitu ambacho amesema yeye hataki kununua chama. Alikuwa na hiyo option. Tulikuwa tunaweza kuchanga aweze kununua chama, lakini tunasema aweze kuisajilisha. Mimi kama kiongozi wa vijana hapa ODM, kuna masuala mengi ambayo tunaelewana, na ODM ni chama kubwa iliyo na vijana wengi ambao wanaongoza nchi hii.
Ambao wanaongoza nchi. Wacha nimuulize Kennedy kidogo tu, sababu tujamhusisha Kennedy atahisi kana kwamba alikuja tu studio kutuangalia.
Kuongeza na hilo.
Pole Kennedy. Ulipozungumza ulisema kwamba una so na Kasmuel maswala yenu yanaungana, lakini sio upande huu.
Kwenye yale mazungumzo ama video ambayo ama mkanda ambao umecheza, umeona nilikuwa nimesimama hapo, Morara alikuwa hapo na McOure alikuwa hapo. Lengo letu labda ukinipa muda mwafaka nitashughulikia swala moja ambalo alihepa, alafu nikujibu vizuri, kwa sababu aliulizwa swali la wazi. Mimi nimekuwa mwalimu wa Kiswahili. Ukiulizwa swali lijibu. Aliulizwa swali aka hepa hepa, kisha akajikuta hajajibu chochote. Ndugu yangu, nataka kueleza kwa niaba ya Wakenya ni kwamba nyinyi unganeni, kwa sababu huwezi kuja kutushawishi hapa kwenye meza ili tuungane nanyi. Kitu ambacho mnafaa mfanye ni kwamba kwanza angalieni manifesto yenu, kama ni manifesto ile ambayo inaafiki malengo ya vijana, na kama manifesto hiyo inaweza kuhakikisha kwamba wale ambao wanaumia nchini wanashughulikiwa, kwa sababu ukizungumzia ufisadi, yule fisadi zaidi nchini tunawajua kwa vilemba. Angalia kitu cha kwanza ambacho unataka ufaa ujue, hawa ni wafisadi. Imechukua Morara karibu miezi 9 kusajili chama cha Inject na bado hajamaliza kufikia kiwango cha mwisho. Imechukua Gachagua na ndugu zake ndani ya serikali siku miezi 2 na ama 3, chama chao kiko tayari. Unaona tayari hawa wazee wako kwa serikali na hawa wazee wako nje tayari washaelewana, Gachagua apate chama chake. Sisi vyama vyetu tunadhalilishwa, hata PPA bado tunangoja tupewe cheti cha mwisho, kumaanisha kwamba hawataki vijana waungane. Na ndio sababu wakati walipoona tumekutana, mkutano wetu ndio ulizua mzogo humu nchini. Tulipokutana, hawa vijana wanakutana namna gani? Lengo lao ni nini?
Kennedy, unasema ndio nikupate, unasema kwamba hukubaliani na Kalonzo Musyoka, hukubaliani na Fred Matiang'i, hukubaliani na Eugene Wamalwa, hukubaliani na Martha Karua na Rigathi Gachagua.
Kitu
Sababu wako pamoja.
nilisema wazi kwamba tuko na mirengo miwili ya wale ambao tayari wamekuwa na nafasi ya kufanya taifa la Kenya liendelee na wamekuwa vikwazo kwa maendeleo ya taifa la Kenya. Wametupora, wametudhalilisha, wameweka polisi ambayo ni police force badala ya kuwa police service. Inakuwa police service, huduma ya polisi wakati ambapo wanahudumia, na inakuwa nguvu ya polisi wakati inahudumia wananchi wa kawaida. Kwa hivyo kwa jumla ninasema Raila Odinga pamoja na sipingi kwa sababu ni kiongozi wake, hapana. Tunazungumzia vijana, swala la vijana na wale wanaojibuka. Raila Odinga na William Ruto wamekuwa ndani ya serikali zote ambazo zimekuwa humu nchini. Kalonzo Musyoka pamoja na hao wengine wamekuwa ndani ya serikali. Hata wakati tulikuwa tunazungumzia ufisadi wa Uhuru Kenyatta, Rigathi Gachagua alikuwa mbunge. Kwa hivyo hatuwezi kujifanya kwamba wakati huu kuna kitu kipya ambacho atatupa. Kile ambacho hao wazee wanafaa wafanye, ikiwa wana nia njema na taifa hili, Wale ambao wamekuwa wakipata nafasi ya uongozi wamekuwa wale ambao wamepita umri huu, na ndio sababu tumekuwa tukiwaangalia, tunafikiria kwamba hawatuelekezi vizuri. Basi kama wanataka taifa liende mbele, basi waite vijana wamuunge mkono mwaniaji kijana. Wasiseme kwamba wao ndio sasa lazima waunganishwe. Kisha tulipokuwa na mkutano wakadai kwamba tunataka kugawa kura ya vijana. Unagawa kura gani ya kijana na kura hizi bado haziko pamoja? Tunataka, ndio sababu sasa tunataka kuleta vijana pamoja, pamoja na wale wazee ambao wana nia njema kwa taifa hili, hata kama Kina Koigi wa Wamwere wakirudi, kwa sababu walikuwa na lengo nzuri na taifa hili, tutaungana nao.
Shikilia hapo, naeleza. Sijui kama Matthew bado yuko nasi kwenye laini ya simu. Matthew kutoka Sabati asema nasi, nauliza swali lako. Mathayo, ni kana kwamba tutakupata kwenye Kumbukumbu la Torati. Sha kwenda zake. Ulikuwa unasema nini?
Ningependa kuongezea
Nilikuwa namalizia, najua Morara nataka kuongeza kitu. Mimi nataka tena kujibu swali.
Sababu amekuguzia utamjibu.
Nitajibu swali ambalo litamfaa tena Kasmuel. Ndugu yangu, wakati hawa vijana walikuwa uwanjani pale barabarani, walikuwa wanatazamwa na vyombo vya usalama. Hivi vyombo ambavyo vilikuwa vinawakamata bila kuheshimu kiungo cha sheria 24 kuhakikisha kwamba wakikamatwa wanapelekwa kotini, walikuwa wanakuwa abducted. Hawa ni viongozi ambao walionekana kama amiri wa mabadiliko, ambao walikuwa wamelengwa na serikali ili waweze kudhulumiwa. Wakati huo Kasmuel hakuwa na mahali pa kwenda. Kina Ngugi wa Thiong'o wakati walikuwa wanakosoa serikali walikuwa wanapewa nafasi ya kwenda nchi za nje. Huyu hakuwa na mahali pa kwenda. Kitu ambacho kilibaki kwanza alijiunga nao kujinusuru.
Kwa hivyo aliungana nao. Hivyo ndio unasema.
Nitamtetea. Alienda pale kwa Raila kujinusuru kwanza.
Vijana watanusuriwa na nani ikiwa yeye amejinusuru kwa Raila Odinga?
Ngoja kwanza. Wao ndio walikuwa wanalengwa zaidi. Hao vijana ambao wanaongea, wengi wao wanaongea nyuma ya keyboard, hawaonekani. Walioonekana ni hawa, walikuwa wanalengwa. Kwa hivyo hakukuwa na kosa lolote kwake kuungana nao. Wakati huo Gen Z pia hawakuwa na muungano, hawakuwa na chama. Kwa hivyo mimi naongeza kusema kwamba tafadhali tusiwawekee vikwazo hawa vijana kiwango kikubwa. Kwanza hawana mali za kujilinda wao wenyewe, hawana nafasi ya hawana manyumba, hawana namna ya kujilinda. Kuenda kwa mtu kujilinda sio kwamba ameungana nao. Nasema kwa mwisho ni kwamba tafadhali tusiwaamulie ama tusiwaamulie kesi vibaya. Tafadhali tuwaelewe.
Wacha, sababu alimtaja kidogo tu Morara. Sababu alimtaja ambaye alisema hakujibu swala la ufisadi.
Kujibu.
Jibu hilo kisha Kasmuel atuzungumzie hilo swala la kuondoka kwenye vijana kaungana na wazee.
Asante. Ningependa niseme hivi na napenda Kenneth venye unakuja sasa. Sasa tuongee tusikiza kwa sababu wananchi wanatuangalia, tuone waone, wanataka kuona the way forward.
Tulijua wanaweza wanatuangalia.
Ya kwanza, Morara, ndugu yangu Morara, ndugu yangu sana. Mimi ningeomba sana, hebu tusiongelelee mambo ya mtu binafsi vile ni mfisadi zaidi mpaka unasema hii mradi na haijaenda kotini.
Na kama ni ukweli mbaye, Peter nikukosoe.
Na nimalize Fred.
Ukisema hivyo yeye ana ruhusa ya kusema yale, sababu hivyo ndivyo amekuwa akisema. Kama mtu anashtakiwa kwa haya makosa, hastahili kuelezwa
Mimi ningependa niseme hivi, kwa Kenya kisheria vizuri, ukitaka kukodem mtu, kodem mtu ambaye amepitia through na kweli amepatikana na makosa. Mimi ni kusema tu nasema, unajua uhuru wa kuongea huko, mtu ako na freedom of speech, lakini ningeomba katika maadili mema ni vizuri ndio isikuwe kama character assassination kuharibia mtu jina.
kotini
Mimi namalizia tu hapo ya pili kwa haraka sana. Ametaja kwamba kwa nini chama cha vijana inachukua miezi mingi kabla haijasajiliwa na DCP miezi mbili tatu.
kwa dakika moja.
Kuna difference. Ukitaka kwenda the entire registration it can take long, lakini ukitaka kwenda existing party, hata UDA, mimi nilikuwa member wa UDA na hata UDA haikwenda through the whole thing.
Kwa
Tulichukua chama tukachukua chama tukaibadilisha. Sasa nilisema hapa nitaongea mambo mengine,
Ndio maana tunakataa kujiunga nanyi.
hivyo si chama chenu.
kuelimisha watu si vibaya. Kuelimisha watu si vibaya because hii ni mambo ya sheria. Ya tatu, naenda tu kwa haraka.
Kwa hivyo mlinunua chama.
Kwa hivyo si chama chenu.
No, wacha nikwambie, mimi nimesema, amesema ni kwa nini DCP inachukua miezi na wanachukua miaka.
Umekubali kwamba chama si chao.
Tumetoka hapo.
Ulikuwa unaelezea.
Ya tatu twende tu kwa haraka kwa sababu sitaki. Ya tatu wamesema kitu ya maana sana. Ukasema mimi sitasimama hapa niseme niweke lawama ya kwamba vijana wanajaribu kudivide votes. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi I will not do that because mimi ni kiongozi na nataka kusema ile kitu naweza sema nayo kesho. I will not say that, it's not right. Kitu ya kwamba ni kwamba vijana wako na haki ya kukutana vile wamekutana, wakuwe na majadiliano. Na umesema kitu ya maana, kama sisi, kama wale ambao tuko hapa tunaita loyal opposition, kama majadiliano haijaisha, Mtakuja na who knows, nilisema we have not decided nani atakuwa presidential candidate wa the royal opposition.
Kwa hivyo
Kwa hivyo kuna uwezekano Freddy, ni mapema, kuna uwezekano ya kwamba waongee.
Morara Kebaso akitaka mtampa.
Mimi sitasema mtu amenunuliwa ama anatumiwa na system yenye iko saa hizi ndio aweze kupasua, because I don't have evidence. Mimi siwezi ongea kitu kama hiyo, lakini what I can tell you ni kwamba there is hope. Nyinyi mkiongea tutakutana mahali,
Haya, nikukatiza sababu naelezwa tuko na dakika 4. Nipe hizo dakika 4, nipe mtu kila dakika moja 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 kumalizia.
tutakutana mahali tuendelee way forward.
Masuala ambayo yameibuka hapa kwamba ulipotelea vijana sababu hukuwa na mahali pa kwenda, au sijui ulikuwa, ni kweli kwamba hukuwa na mahali pa kwenda?
Nitazungumza kwa sababu Wakenya wengine ambao Wakenya ambao wanapeleka wanaeneza propaganda hii lazima niwajibu.
Kwa dakika moja
Wakati ambao tulikuwa tunaenda ku occupy JKIA, sikuona vijana wengi sana, kulikuwa tuna vijana wachache sana tulipokuwa huko. Wakati watoto wetu waliuawa katika moto ya Endarasha, viongozi wa kisiasa waligeuza mambo hayo kuwa mambo ya kisiasa na walikuwa wanazungumzia mambo ya kikabila. Nilikuwepo hapo na kuna watu ambao walikuwa wamesema mitandaoni kwamba watakwenda. Kuna mambo mengi ambayo yalifanyika wakati watu walikuwa wananiambia niende nijiunge na mbio vya viunzi, wakati nilikuwa natorokea maisha yangu. Mimi nilipokuwa hapa hapa katika studio hii, mimi nilipokuwa najiunga na chama hicho nilikuwa nimefikia mwisho nikisema kwamba masuala ya kisiasa yatahitaji kutatuliwa kisiasa.
hapa nje kwetu.
Kwa hivyo mimi kujiunga na chama cha ODM ni kitu ambacho siwezi sema pole kwa kufanya, kwa sababu sasa hivi mimi ni kiongozi wa vijana, naweza kuikosoa na kuikashifu serikali hii nikijua kwamba chochote kikinifanyikia naweza kumuuliza kinara wa chama changu ya kwamba mimi niko hapa. Hata yeye katika kitabu chake, nakumbuka wiki iliyopita nilikuwa namuuliza katika ukurasa wa 756 wasema hivi hivi na hivi, nitafanyeje na serikali hii?
Wacha nimpe.
Kwa hivyo kuondokea movement hiyo, na ninasema kwamba mimi ni katika movement moja, na tunachojaribu kutengeneza kama vijana ni kupigania maswali ya vijana. Mimi na Morara mnapotuona pamoja, tunachotaka kufanya, na mtu ambaye anasema kwamba tunataka kugawanyisha kura, nani amesema hata tunasubiri kupiga kura?
Asante Kasmuel. Morara, nikupe dakika moja. Naelezwa muda wetu umeisha kwa sekunde 30. Nikuulize hivi, vijana wako wapi? Kutoka mwaka jana tulikuwa nafikiria kufikia sasa kutakuwa na, kwa kimombo wanasema movement, lakini nikana kwamba moto ulipoa. Kuliendaje?
Kwanza kabisa serikali imefanya kazi kubwa sana kwa kujaribu kupiga risasi, kuteka nyara vijana, na imeweza kuingiza uoga katika vijana kwa sababu instinct ya binadamu ya kwanza ni kupreserve maisha yake. Kwa hivyo vijana wengi wameogopa. Hata sasa ukiita maandamano hapa, wengi wanataka sana kuja, lakini wanaogopea maisha yao, na wameambiwa hata na wazazi, hata na relatives, hata na wachumba wao, tafadhali usiende, utauawa. Na instinct ya binadamu ni kupreserve maisha yake. Kwa hivyo huu utekaji nyara na uuaji kiholela ndio maana tunaukataa. Swala la pili la mwisho,
Maliza kwa mbio kwa sekunde 10. 10 tu.
nimekuwa na wakati mgumu sana mimi ambaye niko katikati, kwa sababu mimi siungi serikali ya William Ruto mkono, kwa sababu mimi kwa mtazamo wangu ni serikali ambayo haiwezi kuwatumikia wananchi na ni serikali fisadi.
Tukimaliza.
Na pia siungi upinzani wale ambao wamepatana kina Rigathi Gachagua na Mithika Linturi, kwa sababu wengi wao ni wazee ambao wamekaa kwenye serikali miaka 20, miaka 30 hawaje kubadilisha kitu. Niko hapa katikati, tunajaribu kutafuta uongozi mbadala ambao sio huu wa pande ya William Ruto na sio upande huu wa upinzani. Lakini katika mpango huo wa kutafuta huo uongozi mbadala, sisi kama vijana lazima tukubali a few truths. Swala la kwanza,
Hizo truth naona kama hatutazisemea hapa sababu naeleza muda wangu umekamilika.
wale viongozi wa vijana,
Pole pole Morara Kebaso.
wale viongozi wa vijana.
Tulikuwa na Peter Mbae hapa ambaye ni katibu wa mipango kwenye chama kipya cha DCP. Tulikuwa na Morara Kebaso ambaye ni mkatiza akizungumza, kiongozi wa chama cha Inject, anasema bado hakijawekwa tick. Vile vile tulikuwa na Kennedy ambaye ni mwenyekiti chama cha PPA, na mwishowe tulikuwa na Kasmuel, huyu namjua sana, ni kiongozi wa vijana pale kwenye ODM. Frederick Mwitiriri, shukran sana kwa kutazama mduara jioni ya leo. Kwa wote ambao wamefanikisha mduara huu, wakiwa ni Jackie Alosi, wakiwa na mkuu wangu Lofty Matambo, asanteni sana kuhakikisha kwamba tuna kipindi hiki siku ya leo. Muwe na usiku mwanana, taarifa zinaendelea mwendo wa saa 3 usiku.